Karibu Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante.
Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Patrick amefunguka kwa kusema kwamba hakuna kocha yeyote ulimwenguni anayeingia uwanjani akiwa na matarajio ya kupoteza mchezo wake, lakini hayo yote huwa yanatokea. Pia kocha Patrick amekiri kwa kufunguka maneno mazito kwamba ana wakati mgumu wa kuhakikisha klabu yake ya Simba inapata matokeo chanya mbele ya kikosi machachari cha Singida United katika mchezo wa ligi kuu utakaopigwa Jumamosi hii uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mpaka kufikia sasa klabu ya soka ya Simba inamiliki pointi 30 ikiwa imeshinda michezo 9 na kupata sare michezo mitatu huku ikiwa imepoteza mchezo mmoja katika hatua za mzunguko wa kwanza. Pia kocha Bwana Patrick alifunguka baada ya kuchapwa bao 3-2 dhidi ya Mashujaa FC katika mchezo wao uliokipiga jijini Dar es Salaam siku ya jana. Bwana Patrick amefunguka maneno haya: wachezaji wangu wana uwezo mkubwa wa kubadilisha matokeo uwanjani, hali inayowafanya ni waamini, ila tatizo lao ambalo huwa nalifanyia kazi ni safu ya ushambuliaji kukosa umakini wakiwa katika eneo la hatari. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya soka Simba Sport Club kutoka jijini Dar es Salaam Bwana Patrick, baada ya kueleza maneno machache kuhusiana na kikosi cha Simba na jinsi kilivyo na madhaifu yake. Hii ni chaneli yako pendwa ya Stori Zote, usisahau gonga like na kusubscribe ili tuzidi kupata habari sambamba sambamba za michezo na burudani.